Siku zote kumbuka hivi, naweka akilini, yaani ubaya una tabia ya kumsulubisha aliyeupanga au aliyeuleta. Yaani ukikaa chini ukapanga uovu juu ya mtu, yaani utakutesa wewe uliyeupanga mpaka utashangaa. Kwa mfano, tuchukulie tu mfano wa kawaida tu, watu wawili wanakunywa pombe, mmoja akakuaga akamwambia mbona kwa short call nirudi. Anaenda, wakati anaenda wewe unaamua kutema mate kwenye glasi yake ya pombe, unatema tu mate kule. Yule anatoka kule, anarudi, anakuamini, anakuja, mnaendelea kukaa pale mnakunywa. Sasa anakunywa ile pombe, hajui chochote. Na kuhakikishia yule hatadhurika kitu chochote, wala hajui chochote. Lakini wewe ambaye uliyetema mate kwenye glasi, kile kitu ulichokifanya, nakwambia kitakutesa, kitakutafuna mpaka utashangaa. Kwa hiyo ninakuomba jitahidi kupanga mema kwa watu, kwa sababu wema huwa unarudi. Ubaya vile vile, ukitenda ubaya utakurudia. Kuna watu wamewafanyia watu visa, kuna watu wamewafanyia watu vibaya, alafu wanajikausha, wanajionyesha kama vile mambo yako shwari tu, yani hamna neno, yani tulivu. We, nakwambia haujui tu jinsi wanavyoteseka mioyoni mwao, na utaendelea kukutafuna mpaka pale utakapoamua kusema samahani. Usipomwomba msamaha yule, itaendelea kukutesa tu, hata ufanyeje. Kwa hiyo jitahidi kupanga mema, usiwafanyie watu visa, hata kama utapata madhara sasa hivi. Nakwambia hiyo ni kama vile umeweka hela benki, itaendelea kuongezeka, itakuja na interest, utashangaa. Tenda mema, wekeza mema kwenye maisha ya watu. Mema yatazaa, yatakurudishia faida baadaye. Ukiwekeza uovu, uovu utazaa, utakurudishia. Siku njema.